Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ikhwani fillah, ndugu zangu popote pale mlipo ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, dunia nzima kwa ujumla, mahala ambapo muda huu mmekuwa mkitufuatilia katika hatua ya kuandaa na kutekeleza jambo kubwa ambalo umma unalisubiri, jambo la niqash baina ya Sheikh Sabas El-Kubra na Sayyid Akhi Al-Aziz Sheikh Muhammad Nasoro Bacho. Walillahi alhamdu, sasa kila kitu kimekamilika. Tupeleke shukurani za dhati sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kabisa. Tumepita mapito mbalimbali. Nikashi hii ilikuwa imekusudiwa, nikashi hii ilikuwa imekusudiwa kufanyika Dar es Salaam, ndivyo ilivyokuwa taratibu za awali, lakini kwa namna ilivyo ikaonekana hapana. Tazama ndugu zangu, wakati nikialika nikash kama nilivyoweza kutoa maelezo ya awali katika ile klipu yangu ya mwanzo kabisa, ambapo nimekuwa nikiwaalika watu nikimwalika huyu bwana mkubwa mtoto wa Bacho Sheikh Muhammad Nasoro, wakati nilipokuwa tayari nampa mwaliko wa mwanzo, nilitoa maelezo nikaeleza kwamba nampa nafasi ya kuchagua mahala popote ambapo ataona yafaa, iwe bara kwa maana ya Dar es Salaam au Zanzibar katika hatua hiyo. Lakini baadaye nilieleza kwamba nitafuatisha barua ambayo nitampelekea barua ofisini kwake, barua ambayo mwaliko uwe si tu wa maneno ya klipu, basi yaende pamoja, yawe ni maneno pamoja na maandishi kabisa katika ofisi yake. Na walillahi alhamdu, nikafanya hivyo, tukaandika barua. Lakini wakati ambapo mwandishi wa barua anaandika, kuna kipengele alisahau kuweka qaid, kama nilivyozungumza kwenye klipu kwamba nampa nafasi Sheikh Muhammad Nasoro Bacho ili aweze kuweka utaratibu wa kuchagua mahala anapotaka, iwe bara au Zanzibar. Lakini kwenye barua ikawa imeandikwa tu iwe bara au visiwani Zanzibar. Kwa hivyo neno bara likawa limeachwa liko huru, halina kaidi ya mji wa Dar es Salaam, hali ambayo kikosi kazi, walillahi alhamdu, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu huyu Sayyid Muhammad Nasoro Bacho alinipigia simu, tumezungumza sana takriban dakika 45 siku ya mwanzo. Tumezungumza vizuri walillahi alhamdu sana kabisa, na tukazungumza, mazungumzo yetu yalikuwa na lenga namna gani ili jambo tunaliweka sawa sawa, ili tuje kwenu ndugu zetu tukiwa na kauli moja na mjue kwamba tunazungumza lugha moja. Sheikh Sabas El Kubra yu tayari kabisa kuweza kufanya kazi ya kumnyoosha shemeji huyu mtoto wa Bacho Sheikh Muhammad Nasoro Bacho, ambaye tunasema ni shemeji yangu mtarajiwa. Zawadi ya dada ndio hiyo ambayo inawadia, na walillahi alhamdu, naamini kabisa namna shekhe alivyo na nuru, anang'aa, anapendeza, basi na dada atakuwa ni zaidi kuliko yeye. Nitakuwa nimepata jambo kubwa sana. Ndugu zangu, naomba nikwambieni, siku zote Allah subhanahu wa ta'ala huwa ana makusudio yake. Allah anaweza akatengeneza jambo bwana, kumbe Allah anaweza akawa tayari kuna binti mashallah, Mungu amemweka kheri kabisa katika familia hii. Mungu akataka bwana, nije nitengue, nizivunje vunje, nizifilisi hoja za sayyidi huyu, za Sheikh Muhammad Nasoro Bacho, kisha baadaye zawadi nono ipatikane, nije nitoe mahari na kuchukua mke, na walillahi alhamdu tukatengeneze familia ka binti haka kako tayari kusubiri ndoa na Sheikh Sabas El-Kubra insha Allah, kwa sababu majibu ambayo nitakayompatia bwana tena ndani ya muda mfupi nitafilisi hoja zake zote kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mimi nasema kwamba nimemwambia kwamba itakuwa ni jambo jema sana, kwa sababu tayari nitafanya kazi ya kuhakikisha kwamba navunja hoja zake na tutengeneze udugu kwa maana ya kunipa dada, ikiwa ni sehemu ya hidaya yangu inshallah. Na tukishakuwa ndugu sasa, nitafanya kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba nampitia bwana wenzetu kwenye maulidi, basi tunakwenda maulidini na yeye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao tutampa mlango asome mlango wa Barzanji, walillahi alhamdu. Hii ni kazi ambayo inakwenda kufanyika pale Tanga, katika ardhi ya Tanga ndio tunakwenda kufanya jambo hili kubwa kabisa. Jitihada za kufanya Dar es Salaam zilishindikana baada ya kuona kwamba mimi na yeye Sheikh Muhammad Nasoro Bachu tulikubaliana vizuri kabisa na ikawa hakuna shida kuhusu da, lakini timu yake ikawa imekaa chini na yenyewe ikaona hapana, tunatakiwa tutumie uhuru wetu na nafasi ilivyo, ni lazima tufanyie Tanga. Wao wakalazimisha iwe Tanga, na kama itashindikana maana yake basi, ndugu zangu, kwa namna ambavyo tunaitamani nikashi hii, namna ambavyo na hamu nayo nikashi hii, kasema mashekhe, hakuna sababu bwana, kwani nini shida? Nikashi tu, Tanga tu, twende Tanga. Kwa hivyo walillahi alhamdu tumepitisha. Maana yake lau kama nisingechukua hatua hii, basi moja kwa moja ingekuwa nikashi imefika mwisho. Lakini nikasema hapana, hapana, tunayo nafasi ya kwenda Tanga tukawakilishe vipenzi vyetu, watu wote ambao ni watu wa maulidi, watu wote wa tariqa. Basi kaeni tayari mfahamu ya kwamba kazi nzuri inakwenda kufanyika pale Tanga, na kuanzia siku hiyo Maulidi Barazanji itatolewa katika vinywa vya watu katika kuisema vibaya kwa uchache wa ufahamu, kwa uchache wa ilmu. Kazi inakwenda kufanyika pale ni nikashi ya kiilmu, kheri itakwenda kupatikana. Dunia, nchi nyingi kwa sasa zinaangalia nini tunakwenda kufanya. Ndugu zangu, naomba nikwambie kwamba mmekuwa mkiona pengine wakati mwingine nikizungumza katika hizi clip mbili, naona natumia sauti tu, ni kwamba nipo safari, nipo nje ya Tanzania. Hivi ninazungumza nanyi nipo Kongo, Lubumbashi, na nimekuja Lubumbashi kwa mwaliko rasmi. Ndugu zangu, kazi ambayo tunaifanya inaonekana, na hivi ninakwambia nipo Lubumbashi kwa kazi maalum, kwa wito maalum wa watu ambao walivyofurahi kuona hili jambo linakuwaje. Tumekaa, tumefuatilia utaratibu, tumepanga nao, na kuna idadi kubwa ya watu ambao wako tayari wanajiandaa kutoka Kongo Lubumbashi kuja siku ya nikashi. Walillahi alhamdu. Hii ndio faida ambayo inapatikana. Lakini pia tumepokea pia simu leo hii, nilikuwa naongea na simu ya kutoka nchini Mozambiki katika mkoa wa Nampula. Watu wa Nampula na wao wamefurahi sana na sasa wanatualika. Lakini pia watu wa Cabo Delgado kwa maana ya mkoa wa Pemba Mozambiki, na wao wamefurahi sana na sasa wanatualika na wenyewe wanatamani kwamba ifike sehemu tupate nafasi ya kuwazuru na wao, na inshallah kheri kubwa itapatikana. Wapenzi wa maulidi ya Mtume, sasa ndo wakati wa kumhami Mtume Muhammad. Katika kuendea hii nikash kuna gharama mbalimbali, kuna mahitaji mbalimbali, kwa sababu mwenyeji wa nikashi hii ni mimi Sheikh Sabas El-Kubra. Sasa wadau wetu sisi tumetekeleza wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunajitahidi kila aina ya jambo, kila aina ya hatua ili tuweze kufanikisha Sheikh Muhammad Nasoro Bachu, shemeji yangu huyu mtarajiwa, ili mambo yaende vizuri, tuweze kufanya naye nikashi, watu wakapate kusoma, wakapate kuona sahihi ni ipi na wafate katika hatua moja ama nyingine kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa imefikia hatua ni kazi ya wadau wetu, kila anayempenda Mtume, kila mwenye mahaba na Mtume Muhammad, kila anayefahamu umuhimu wa kazi ambayo tunaifanya, sasa ni kujitolea haraka sana katika namba hizo ambazo unaziona hapo. Namba ni namba ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuweza kuona wewe unashiriki. Usidharau ulichokuwa nacho, chochote kile onesha, na ikibidi hata tia nia kwa ajili ya Allah. Ya Rabbi, kazi ni kubwa inakwenda kufanyika kwa ajili yako na kwa ajili ya Mtume wetu Muhammad. Ya Rabbi, niwekewe pesi katika ya kwangu. Weka nia kisha shiriki kuchangia utaratibu, kwa sababu maandalizi ni mengi, kuna vitu kadhaa wa kadhaa, maandalizi ni makubwa, na idadi ya watu ambao watafika pale Tanga ni idadi ya watu wengi sana kutoka mbali mbali, sehemu mbalimbali katika nchi ya Tanzania, nje ya Tanzania na mikoa, katika mikoa yote ya Tanzania, lakini pia nchi jirani Kenya, Na nchi zinginezo, wote watakuwa pale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ni siku kubwa sana. Hii nikashi sio nikashi ya Kitanzania, sio nikashi ya kinational, sio nikashi ya kinchi, bali ni nikashi ya kimataifa. Mpaka sasa hivi tuna takriban idadi ya nchi takriban 13 ambazo wanasema wanafuatilia nikashi hii, na inaweza ikaongezeka inshallah. Hapo ulipo, popote ulipo, katika nchi yote ulipo, namba nizo hapo, zifuatilie hizo namba, tuma ulichowezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili tusifeli tena, tusikwame tena, twende kwenye nikashi tukafanye kazi ambayo tuliyokuwa tunaikusudia, watu wakapate raha siku hiyo, raha ya hali ya juu, watu wakasome nikashi ya kiilmu, ikaoneshe ilmu nini kazi yake, ilmu inafanya kitu gani, watu wakafahamu bwana, kumbe haitakiwi kukurupuka katika dini, wanatakiwa mtu makini na upate taaluma. Ndio kazi ambayo tunakwenda kufanya. Ndugu yangu huyu Alhabibi Sayyid Muhammad Nasoro Bacho huyu sasa hivi na ni shemeji yangu mtarajiwa. Kwa hivyo nimemwambia kwamba kwa kuwa wewe utakuwa shemeji yangu, basi nitakuwa sikupulizi sana, nitakuwa nakuhurumia, na naanza kuonesha tarhuma kwa mbali, naanza kumhurumia kama unavyonisikia kabisa kwamba namuita kwa mapenzi makubwa shemeji mtarajiwa huyu, kwa sababu lazima hoja zake nitazitafuna kama karanga, natafuna hoja kiilmu kama karanga. Na moja kwa moja kabisa namwambia nishaanza kuandaa mahari, na bila shaka atanishika mkono mwenyewe binti wa marhumu Sheikh Nasoro Bacho, Allah yarhamhu. Marhumu Sheikh Nasoro Bacho binti yake anaingia mikononi mwa Sheikh Sabas al-Kubra, ikiwa ni hidaya ya mgaragazo mkubwa ambayo nitamgaragaza huyu kijana mtoto wa Bacho huyu, ndugu yangu huyu Sayyid Muhammad Nasoro Bacho. Ndugu yangu nivumilie tu akhi Muhammad Nasoro Bacho, shemeji yangu, tulia tuli, kama unanyolewa, kazi inakuja kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayawi hayawi, sasa ndivyo yanavyokwenda kuwa, kwamba siku inasubiriwa, muda unajongea. Allah ajalie tarehe 16 mwezi wa 7, tarehe 16 mwezi wa 7 itakuwa ni sawa na siku ya Jumapili. Hapo ndo mahala ambapo panakwenda kufanyika kazi kubwa sana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kashi ya kihistoria katika nchi yetu, ni kashi ya kihistoria kwa zama tuliokuwa nazo, katika hali ambayo watu watakwenda kushuhudia kazi, namna ya hoja zinavyovunjwa, watu watakwenda kushuhudia namna ya hoja zinavyotafunwa katika hali ya ajabu kiilmu. Bwana, ilmu haiongopi. Nipo tayari kuweza kuonesheni kazi ya elimu, na waalikeni wote ndugu zangu popote mlipo. Sasa ni wakati wa kufanya juhudi sana, tuchangie jitihada hizi za kuweza kuandaa gharama, na watu tunawahamasisheni. Kama watu mnaondoka kwenda Mbeya, kwenda wapi kufuata mipira, watu wanakodi coasters, wanakodi watu hizi basi kwa ajili ya kwenda kwenye mipira. Sasa ni wakati wa kukodi basi katika mikoa mbalimbali, sehemu mbalimbali, mjikusanye wapenzi wa Mtume, watu wa Maulidi, watu wa tarika, mjikusanye sasa muweze kuona bwana tunakwenda Tanga. Anzeni kujikusanya, kujichanga kuanzia sasa. Siku hiyo iwe hapatoshi pale Tanga, habari itakuwa ni kubwa sana katika ukubwa wake. Sheikh Sabas el-Kubra anakwenda kufanya kazi ambayo watu wengi wa Maulidi mnatarajia kwamba kazi inakwenda kufanyika. Na ondoeni wasiwasi, wallahi wa billah, na ondoeni wasiwasi, tulieni, kazi ni nzuri, kazi ni nzuri. Hoja za ndugu yangu huyu Sayyid Muhammad Nasoro Bacho zinakwenda kutafunwa vizuri sana. Shemegi, Allahu akbar. Shemegi yangu mtarajiwa, jiandae akhi, mambo yatakuwa mazuri sana. Na nikwambie ndugu yangu, hoja zimekwisha kutazamwa kwa darubini kali na zinavunjwa katika uvunjwaji uliotukuka, yani uvunjaji wa hoja uliotukuka kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhi, si kwamba nasema kwa maneno, bali ninamaanisha twendeni tukachangie harakati hizi. Fanya jitihada. Namba hizo ambazo unaziona hapo ndo namba ambazo unatakiwa kufanya kazi ya kuweza kutuma chochote. Tuma, usidharau. Una kiasi chochote ulichokuwa nacho, tuma kwa ukubwa wake, kwa ukubwa wa jambo, kwa thamani ya jambo, kwa umuhimu wa jambo.
Tuma ndugu yangu chochote, ondosha lawama kwa Allah, sema nami nimeshiriki katika hatua hii, na hapo sasa mambo yatakuwa mazuri sana. Magari yanatakiwa, gharama imeongezeka kwa sababu ingekuwa Dar es Salaam bwana, ingekuwa ni rahisi sana, lakini sasa lazima timu watu watoke Dar es Salaam, twende pale, na hivi inshallah kesho kutwa timu yetu inaondoka Dar es Salaam kuelekea pale Tanga kwa lengo la kuanza kusurvey hatua mbalimbali, kukutana na mamlaka ya mkoa ili kuweza kuandaa mazingira halisi ya mahala ambapo nikashi itafanyika. Ndugu yangu, nikwambie kwamba jitahidi sana kuchangia, ni muhimu sana. Hii ni fursa yako. Kazi sisi tumefanya, imebakia ni wewe sasa, ili twende katika nikashi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kikosi kazi nikashi hii, fahamike kwamba mwenyeji wa nikashi ni mimi hapa. Sheikh Sabas El Kubra, yeye ndio mwenyeji wa nikashi. Yani mimi ndio mwenyeji wa nikashi hii, ndiye ninayoandaa pale Tanga, mahala gani, kwa mfumo gani, ni mimi ndiyo kazi yangu kuandaa kila kitu. Kwa gharama zote zinaniangalia mimi hapa, ndio muandaaji kama nilivyosema kwenye barua na kama ilivyopokelewa barua. Lakini pia Tanga, kwa bahati nzuri tumekubaliana kwamba kwa Tanga hakutokuwa tena na mada sio ya mdahalo wa mashekhe. Mada itakuwa ni moja, kwamba mada zitakuwa ni mbili, zile hoja ni mbili, kwa maana ya uongo wa Barazanji na shirki iliyoko ndani ya Barazanji. Hapo ndo mahala ambapo tunakwenda kufanya kazi. Lakini pia kwa sababu ya umuhimu wa kuweza kuona kwamba na uwezo wa kutafuna hizi hoja kama karanga kwa muda mfupi sana, tutaangalia pia nikisha mgaragaza dakika 0 bwana KO yuko chini, tutaangalia kama kuna haja ya kupandisha mada nyingine, zitapanda tu kwa sababu tayari tuko tayari kama wanajeshi jeshini, hakuna shida kabisa. Muda wowote lolote ambalo litakuja mbele yetu tutalikabili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini mada ni mbili ambazo zilizopewa nafasi ya nikashi: uongo ndani ya Barazanji, mjenga hoja atajenga hoja yake, Sheikh Sabas Al-Kubra atakuja kuchambua, kuvunja vunja zile hoja, kuchana chana, kurarua rarua hoja zile na kuweka utaratibu wa usawa. Usawa ni hii 1 2 3, mchele ni huu, pumba ni hizi, magugu ni haya, ngano ni hii. Ndo kazi ambayo nakwenda kuifanya kielmu kama ilivyokuwa nikashul ilmia. Kheri kubwa itapatikana insha Allahu taala. Naomba shiriki nasi katika hatua hiyo ndugu yangu, popote ulipo, hii ni jukumu lako sasa. Saidna Muhammad Nasor Bachu huyu mimi namwahidi kuona kile ambacho alichokuwa ametarajia inshallah, ambacho anahisi kwamba Sheikh Sabas Al-Kubra ni ubao. Na wakumbusheni shemeji yangu huyu mtarajiwa aliniahidi kwamba anataka nifanye ubao watu wakasome. Basi inshallah nendeni mna kumbukumbu ya hili jambo, kaeni mna kumbukumbu ya hili jambo. Basi mimi ninamwambia kwamba ni vyema aseme hakuna Mungu na Mungu asiwepo, kuliko kusema hakuna Mungu alafu ushakufa ushazikwa, unakuta Mungu yupo na anakudai alikutuma kazi ya kufanya. Hicho ndio kitu ambacho anatakiwa aishi nacho akikifikiria. Siku ya siku hiyo habari itakuwa ni kubwa sana inshallah. Nipo Kongo, Lubumbashi kwa mwaliko maalum, lakini ndani ya muda mchache ujao mbele nitaweza kusafiri na kuja Tanzania, na bila shaka mtaniona. Najua watu wengi wamemiss sana kuona, pengine mbona shekhe tukuone bwana, watu wanauliza kwenye comment, mbona sauti tu, mbona sauti tu. Naam, tokea hapo awali nilikuwa nimesafiri, nimeko safarini na mpaka sasa hivi sijarejea, na inshallah nitarejea. Lakini pia bado safari, nikirudi tu Tanzania na safari nyingine lazima tuende tena. Nimealikwa tena kabla ya siku ya nikashi, nitakiwa tena nchi nyingine, na hasa nitaelekea Nampula hapo ambapo nimeomba kwa haraka zaidi niende pale. Vipenzi vyetu wanataka kuhakikisha kwamba wanafanya jambo, walillahi alhamdu, kheri inakwenda kupatikana. Hii ndiyo kazi ya Allah. Ukimfanyia Allah kazi yake bwana, Mungu anasema fanyeni, Mungu ataona na waumini pia wataona. Shime alaikum katika kuchangia harakati hizi ambazo tumeshazianza na tayari sasa zimewiva. Ni wewe kuchangia harakati hizi. Namba ni hizo hapo unaziona, namba zote hizo, yoyote katika hiyo tuma pesa yako, alafu kisha kheri itapatikana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam.